Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOneOfficial. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Zari the Boss Lady na watoto wake wanajiandaa kwenda nchini Tanzania. Ni baada ya Diamond Platnumz kuwaita familia yake wakamwone mama yao. Tunajua kwamba mama Diamond Platnumz kwa sasa ni mjamzito, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anatakiwa asaidiwe na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake Tiffah na Nillan. Lakini jambo hilo limezua utata mkubwa sana kwa Stallion. Stallion ni mwanamume fulani ambaye anaishi pale South Africa, ambaye ilidaiwa alikuwa anatoka kimapenzi na Zari the Boss Lady. Stallion anampenda sana Zari the Boss Lady na mara nyingi huwa hapendi mahusiano au mawasiliano yatokee baina ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Stallion anadaiwa kwamba akisikia Zari the Boss Lady anaongea na Diamond Platnumz, basi siku hiyo huwa ni ugomvi na vita, kwani mapenzi ya Stallion yako kwa Zari the Boss Lady. Sasa baada ya Stallion kusikia kwamba kuna maandalizi ya safari ya Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake kwenda pale nchini Tanzania kwa ajili ya kumwona Diamond Platnumz na kufurahi na baba yao, lakini jambo hilo limemfanya kuwazuia watoto hao wasiende kumwona baba yao Diamond Platnumz. Hii ni jambo la wivu tu. Sasa baada ya Diamond Platnumz kusikia habari hizo, kusema kweli hakufurahishwa nazo. Jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz na familia nzima zilikuwa na kikao kizito cha kujadili jambo hilo. Watafanya nini ili watoto hao waweze kuja nchini Tanzania? Watu ambao walionekana ni Zari the Boss Lady akililia na kulalamika kwamba amezuilia watoto wake wasije kumwona baba yao, huku Diamond Platnumz, Esma Platnumz na Mama Dangote wakionekana kukaa na kikao kizito kuzungumzia jambo hilo. Diamond Platnumz ameandika hivi: hivi watu wengine sana wanashangaza kweli, eti watoto ni watoto wangu, familia ni familia yangu, mtu mimi ndiye nimezaa naye, itakuwaje wewe uwe na mamlaka nayo? Fedha zangu ndio ninaowatumia, watoto wamenimisi sana, wanataka kuja kuniona baba yao. Kwa muda sasa hatujaonana, bibi yao wamemisi sana, waachie watoto waje kwa baba yao, hiyo ni damu yangu, wewe unaumia nini? Zari ananipenda mimi, kila siku naongea naye, hili penzi usiliingilie, utachoka kijana wangu. Huyu mtu nimezaa naye, mapenzi yake yote yako kwangu. Zari ananipenda mimi, mimi nachokuomba uachie watoto wangu na familia yangu waje wanione. Bibi yao amewamisi sana, sitaki ugomvi kwa sasa. Hii ni kiki tu, unataka jina kupitia mimi Diamond Platnumz. Please waachie watoto wangu waje wanione mimi baba yao, wamenimisi sana huku Tanzania. Baada ya Diamond Platnumz kuandika hivyo, naye Zari the Boss Lady akajibu hivi Diamond: Diamond, watoto wako wamezuiliwa, yani hapa hapatoshi. Eti aliposikia kuwa mimi na wewe tunawasiliana na tunataka kuonana, basi jambo hilo likazua ugomvi. Mimi mwenyewe nashangaa, huyu mtu siko katika mahusiano naye, ila ni wivu tu ambao unamsumbua. Jana wakati tunaongea alinipokonya simu yangu na kuitupa chini, eti kisa ninaongea na wewe Diamond Platnumz. Huu ni wivu wa aina gani? Kwani mimi nina mahusiano naye? Hebu wachie watoto wakamwone baba yao Diamond Platnumz huko Tanzania. Baada ya Zari the Boss Lady kuonekana akilalamika na kutaka Zari yeye na watoto wake waende kumwona baba yao nchini Tanzania, Esma Platnumz naye akaandika, kwani huyo Stallion ni nani na yeye ana mamlaka gani kwa watoto wa Diamond Platnumz? Watoto hao ni wa Diamond, hahusiani kabisa na Stallion, kwani Stallion ni nani? Mimi ninachokiomba huyo mtu awaachie watoto. Mimi mwenyewe nimewamisi watoto kusema kweli. Nyumba imepoa kabisa. Mwanangu anataka sana kuwaona ndugu zake.
Waachie watoto waje wamuone bibi yao, hata mimi nimewamisi tena, nina zawadi nyingi sana za kuwapa. Naye bibi wa Tiffah, yani Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz akaandika hivi: We Stallion, akaunti yako ya Instagram tunaijua, huna follower wengi, lakini unataka jina kupitia mwanangu Diamond kwa kuwa jina lake ni kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Kuhusu watoto, kwanza akapime DNA, alafu utatambua ni watoto wa nani. Alafu usipime DNA, angalia sura tu, hizo sura ni za nani? Bila kuangalia sura, angalia rangi, hizo ni rangi za nani? Hao watoto ni watoto wa Diamond Platnumz. Tunachokuomba, kabla mambo haya hajawa makubwa, waruhusu watoto waje kwa baba yao, waje wamuone baba yao. Hata mimi hali yangu sio nzuri, nimewamisi sana wajukuu zangu, wanataka kuniona, waachie waje wanione. Ni muda sasa sikuonana nao, umepita. Please waachie watoto, wape uhuru waje wanione mimi bibi yao. Nimewamisi sana, natamani kucheza nao, alafu hali yangu sio nzuri. Karibuni nataka kujifungua. Kwa hiyo nachokuomba, waruhusu hao watoto waje wanione. Familia yetu iendelee kuwa na furaha kubwa kwa uwepo wao. Unajua ni kipindi kirefu mimi na Zari hatujaonana, tunaishia kuonana kupitia mitandao ya kijamii tu. Sasa ninachokuomba, waruhusu watoto waje Tanzania. Usipofanya hivyo, mamlaka na sheria zitakuwa juu yako. Stallion, tunza heshima yako, jiheshimu, uheshimiwe siku zote. Hii ni familia kubwa huko South Africa na huku Tanzania. Tunachokuomba, uachie watoto waje wamuone baba yao. Baada ya Mama Diamond Platnumz kuandika hivyo, Zari naye akamjibu Mama Diamond na kuandika, afadhali mama yangu umenisaidia, maana hichi kiumbe sijui kimetoka dunia gani. Ni mkorofi hasa, hataki kuwacha watoto waje wamuone baba yao. Nadhani ujumbe umemfikia. Wewe una maoni gani kwa kila ambacho kinaendelea katika platform ya Instagram? Nachokuomba udrop comment yako chini bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi TheOneOfficial. Thank you.